Leo niko na mchambuzi Kisoma, tutakwenda kujadili swala zima la Feisal Salum Abdallah Fei Toto ambaye leo ametambulishwa rasmi kama mwana lambalamba ama kwenye timu ya Azam FC, Azam Football Club. Bana, kabla ya yote karibu mchambuzi Kisoma.
Asante, asante sana presenter, au nikuite kaka presenter kama ilivyokuwa ada. Mimi nimeshakaribia na niko tayari kwa kuwaletea uchambuzi juu ya swala zima la Feisal Salum pale Azam FC wana lambalamba.
Kwa kuanza tu labda unahisi neno la mama limefanya kazi, na kama limefanya kazi ni kwa namna gani faida imepatikana kwa Yanga, Azam pamoja na Feisal, na hizo faida je, ni chanya ama ni hasi kwa upande wao?
Ni faida chanya. Naweza kusema kwamba mama ameitumia nafasi yake vyema katika kuleta usuluhishi. Kweli ameonyesha kwamba yeye ni kiongozi wa nchi katika sekta zote. Ombi lake, tamko lake limepelekea kutatua mgogoro ulioko baina ya Feisal pamoja na klabu ya Yanga, na jambo baada ya kuisha hakuna ambaye amebaki na kinyongo bila shaka, sio Yanga Afrika, sio Feisal wala sio Azam ambaye wamempokea kijana mdogo Feisal Salum Abdallah.
Labda na kuongezea hapo, je, unahisi kwamba je, Yanga watakuwa wamefaidika kwa kiasi gani kwenye dili hilo la kumuuza Fei Abdallah, na je, Yanga watakuwa wamepoteza kwa namna gani kutokuwepo kwa Feisal Abdallah hivi sasa kwenye timu yao?
Kwa sasa nikianza na klabu ya Yanga naweza kusema hawana cha kupoteza kwa sababu ni muda mrefu umepita Feisal yuko nje ya uwanja. Ni mafanikio makubwa Yanga wameafikia Feisal akiwa nje ya uwanja. Kwa hiyo naweza kusema hawana cha kupoteza kwa sababu bado wanaweza kufanya jambo kubwa without Feisal Salum. Lakini pia vile vile nikija kwa upande wa manufaa ambayo wameyapata ni kwamba wamejitakasa Yanga Afrika kwamba kwa sasa ile sifa ambayo ilikuwa inawakabili, sifa chafu, yani sifa hasi, sasa imewatoka. Jambo wamelikamilisha, bila shaka wamefikia mapatano ambayo wao walikuwa wanayataka, na Feisal pia hayajambana kwa vile ambavyo imeamuliwa.
Labda tuingie kikosini Azam FC ambako tukiangalia vizuri kwenye takwimu za hivi sasa ama miongoni mwa viungo ambao wamefanya vizuri zaidi kwenye msimu huu, huwezi kuacha kumtaja James Akamiko, Sospeter Bajana na Isa Ndala ambao wameweza kutoa ushindani mkubwa kwenye eneo la kiungo la kutokea Azam na kushiriki pamoja na kwenye timu zingine. Labda kupitia viungo hao na wengine ambao hawajapata nafasi ya kuanza mara kwa mara kwenye timu ya Azam, unaiona nafasi ya Feisal Azam wapi, ama Feisal atakwenda kupata nafasi kwa namna gani kwenye kikosi cha Azam, na unakionaje kikosi cha Azam ambacho kitakuwa na Feisal ndani yake?
Labda niseme kwa ufupi kwamba Feisal ni kiungo bora, ni kiungo mzuri, manake imeonekana namna ya uchezaji wake, uwezo aliokuwa nao katika kuamua matokeo pindi timu inapokuwa katika hali ngumu. Katika kikosi cha Azam ni kikosi ambacho kina wachezaji wengi katika nafasi ya kiungo, na sio wengi tu bali bora, wachezaji bora wengi pale katika nafasi ya kiungo. Lakini kuna baadhi ya wachezaji unaweza ukawalinganisha uwezo wao na Feisal. Kuna wengine ukiangalia bado kuna kitu Feisal anazidi, na kuna wengine ukiangalia kuna kitu Feisal anapungua. Hii inaenda kufanya katika kikosi cha Azam vita ya kugombea nafasi kwenye safu ya kiungo inaenda kuwa kubwa. Tunatarajia makubwa kutokea katika klabu ya Azam kutokana na ushindani wa nafasi ambao unaenda kutokea. Mchezaji kama Feisal ukimpa nafasi akaonyesha kile alichokuwa nacho, natumaini kuna baadhi ya wachezaji watakaa pembeni kumpisha Feisal. Siwezi kusema moja kwa moja ni nani kwa sababu bado hatujaona anaenda kuperform vipi, ukizingatia muda mwingi Feisal alikuwa nje ya michezo. Hata kama atakuwa alishiriki mazoezi katika kipindi ambacho yuko Yanga, lakini acheze katika mechi za kiushindani. Hatujaona hali yake kimchezo itakuwaje, lakini natumaini atakwenda kuwa mchezaji bora katika nafasi ya kiungo, na hii itapelekea kuwa na chachu ya ushindani pale katika kikosi.
Labda kabla ya kuendelea nikuvuishe joho la Kale Ongala kwenye safu ya kiungo ya Azam FC. Wewe kama Kale Ongala utaanza na nani na atabaki nani nje?
Katika safu ya kiungo kama mimi ndo ningekuwa nimevishwa hiyo nafasi. Katika safu ya kiungo wa ulinzi, na hapa namzungumzia namba 6.
Amne. Ya.
Hapa naweza nikaanza na Ndala bila wasiwasi wala bila shaka aina yoyote.
Ndio.
Lakini nikienda kwenye namba 8 pale naweza nikamtumia Akaminko, namba 10 nikamtumia FEISAL.
Sawa. Sawa, hapo ndio hicho ambacho nilikuwa nakiuliza nikiwa na maana ya kwamba ndicho ambacho nakiona kilichopelekea mpaka Sospeter Bajana kuweza kuomba kutaka kuondoka na akiona ni aina ya makocha wengi ambao wa mtandaoni na wa nje ya Azam ambao wamekuwa wakipanga kikosi kwenye safu ya kiungo kwa namna hiyo. Je, unaamini kwamba Sospeter Bajana ni wakati wake wa kuachana na Azam ama ni nini ambacho pengine ungeweza kumshauri?
Kwa staili ya uchezaji wa Bajana na vita iliyoko kwenye nafasi ya kiungo pale Azam, naweza kusema ni wakati sahihi yeye kuondoka na kwenda kutafuta klabu nyingine. Lakini siwezi kusema direct kwamba aache kupambania nafasi. Hapo nitakuwa kama vile nafanya dhuluma kidogo, nitaonekana kama vile napendelea kitu fulani. Bado ana nafasi ya kubaki na akapambana, akaonyesha vitu vizuri zaidi ambavyo vitaweza kumfanya apate namba ya uhakika pale Azam.
Swali la kizushi, je, Azam wameamua kulipa kisasi baada ya kuonekana Sure Boy pamoja na Mudathir Yahya Abbas Muda Boy kuelekea Young Africa na kufanya maajabu, au wewe mtazamo wako uko vipi kwenye hilo?
Mimi mtazamo wangu ninaona kwamba ni swala tu la usajili, hakuna kisasi ambacho kipo. Kila mchezaji alipotoka timu moja kwenda timu nyingine, kuna vigezo ambavyo vilimfanya atoke kule anakotoka na kule ambako anakwenda. Kwa hiyo sidhani kama pana kisasi, labda visasi hivyo vibaki kwa mashabiki tu.
Na labda pengine kuna uwezekano tukamshuhudia labda FEISAL kufanya kile alichokifanya awali, manake alitokea kutoka Zanzibar kisha kutua maeneo ya Singida United ya kipindi kile na badala yake kutambulishwa Singida, mwisho wa siku kumuona jezi ya Jangwani akiupiga mwingi. Je, safari hii je tutarajie hayo ama ni vipi bwana mchambuzi Kisoma?
Yaani ninachokiamini ni kwamba FEISAL Salum bado ni mchezaji ambaye ana safari ndefu katika maisha ya soka.
Ndio.
Kwa hivyo tunatumaini atafanya makubwa zaidi ya yale ambayo ameyafanya nyuma. Japokuwa mchezo wa soka bwana ni kama kamari, kuna kupuna na kupunwa. Kwa hiyo inawezekana mwanzo amefanya vizuri, huku anakoenda akadrop.
Vipi sasa kuhusu kwenye hilo kwamba je, pengine ile ni njia ya kuelekea upande mwingine ama ndo pale amefika kuelekea Ulaya, njia panda Ulaya au mzunguko? Maana tulishuhudia alienda Singida, Singida katambulishwa vizuri, mwisho wa siku kacheza sehemu nyingine.
Siwezi kusema moja kwa moja kwamba inaweza kuwa ni njia ya kuzunguka, kwa sababu bado alikuwa na uwezo wa kuamua moja kwa moja kwamba kama kuna nafasi kwenye kikosi cha Simba akaondoka akaenda Simba.
Labda siku ile labda amehofia labda dili kutokufanya hivyo, au labda kuna vipengele vya Yanga kumzuia kutokwenda huko labda kwenye mkataba.
Hapana, kwa sababu kama pangekuwa na vipengele ingebainika, lakini
So umesema mikataba, umesema ni mkataba ambao umefichwa, hata gharama ya mkataba hawajaweka wazi.
ni kweli hilo swala lipo, lakini sidhani kama kuna mkataba ambao unaweza kusema, lakini pia vile vile tunaweza kusema
Mikataba hiyo ipo. Sio sema Miquissone angerudi Bongo ni lazima arejee Simba. Kwa hiyo na huku bwana FEISAL kwenda Azam asiweze kwenda Simba labda.
Sasa maanake mikataba inawekwa pale pale unapomnunua mchezaji ndo unaweka na vipengele vyako au unapotaka kumtoa.
Sasa ndio Azam sio ameenda kumnunua mchezaji Yanga. Yanga ndio nawaambia sasa Azam tunauzia mchezaji asiende sehemu fulani, na kama mtamwacha basi tumchukue sisi.
Lakini asiende Simba. Basi labda tusubiri tuone, kwa sababu muda ndo unazidi kwenda, muda.
Bana, asante sana, tunapata break fupi, tutarejea. Drop comment yako hapo chini juu ya mtazamo wako juu ya deal la FEISAL Salum Abdallah Feitoto. Wale ambao wamelipa keshi zenu pia tuulize maswali, tutasoma maswali yenu hapa na atajibiwa moja kwa moja hapa na mchambuzi Kisoma. Pamoja tutamkaribisha pia, atakuja mtu ambaye atatolea ufafanuzi wa mkataba wa FEISAL pamoja na ndugu zake ambao watakuja kutoa ufafanuzi juu ya pesa ambazo zimeweza kulipiwa na vitu kama hivi hapo hivyo. Bana, tunatoka kwa muda mfupi. Sign out Linyo 169 aka Kaka Presenter. Nilikuwa na mchambuzi Kisoma. Shukran.